Why you uko hapa Bongo na kuna kitu gani ambacho kimekuleta?
Kwanza kabisa mimi ni msanii wa Kaka Empire kutoka natokea, so niko chini ya uongozi wa Kaka Empire ambaye tumekuja na management yetu na pia tumekuja na King Kaka. Amekuja kunisupport mimi kama msanii wake. Ya, pia amekuja kwa shughuli zake za kimziki pia na biashara. Lakini kikubwa nimekuja kwa sababu kuna performance leo Kidimbwi Beach hapa mahali tupo. Courtesy of Bold Waves ndo wametuleta. Tutakuwa tuna perform leo jioni, ndio.
Okay. Tutawezana ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa kubwa sana East Africa, by the way, hata Tanzania pia. Nina imani salamu za Watanzania walikuwa naziona sana kwenye comments YouTube pamoja na Instagram. Nataka nijue kwa Kenya ilikuwaje?
Ilikuwa kubwa, kubwa sana. Nafikiri Utawezana ndio nyimbo ambayo ili grow kwa haraka sana huko kwenye expect nyimbo ya Kaka inaitwa Wajinga Nyinyi ambayo ilipata 1 million views in one day.
Oh.
Ndio nyimbo ambayo ishawahi kugrow haraka sana. After hiyo lakini ilikuwa nyimbo ya uharakati, so lazima inge grow haraka. So apart from that nafikiri Utawezana ndio nyimbo ambayo ishawahi grow haraka. Halafu ndio nyimbo ambayo ishaingia kwa trending za Tanzania. Yaani mi nilikuwa napigiwa simu naambiwa the last time nyimbo ili trend hivyo Tanzania ilikuwa 10 years ago.
Yeah.
Na sijui ilikuwa ile Banjuka.
Yeah.
Ilikuwa Banjuka ya DNA.
For sure Banjuka ya nani, yeah.
So ilikuwa ni kitu kikubwa sana sana. Yeah.
Kwa sasa hivi kwa Bongo, msanii wa Kenya kufanya vizuri Bongo sasa hivi of course ni kitu kikubwa sana.
Sana.
Na nataka kufahamu kwa sababu kipindi hiyo nyimbo imetoka Kenya mko kwenye lockdown, hakuna shows, amna like yani wewe umepata faida sana kwa hiyo ngoma kupitia kitu gani? Labda digital platforms ama labda kuna show ulikuwa unazipata, labda zile za house party kama zilikuwa zinatokea, ama wasanii nyinyi mlikuwa mnaishije labda Kenya?
Tumepata faida kwanza kwa sababu pia kuna mtandao sasa hivi. So tumefanya social media marketing sana. Kuna makampuni zinatu approach, tunafanya ile social media influencing. So naweza kusema tumeadhirika sana kama wasanii kwa sababu wengi wanategemea shows. Ila kuna hiyo social media, tumefanya social media na pia tulifanya concerts za online.
Okay.
Yeah.
Na nataka kufahamu sasa changamoto. Unajua kwa Tanzania pia najua hata unakumbuka majuzi kati Vanessa pia ametangaza kuacha muziki na wanasema kwa Tanzania wanawake wanapitia changamoto nyingi sana. Nataka kufahamu kwa Kenya kuna ziko changamoto ambazo mnapitia like wasichana wa Kenya mnapofanya muziki na vitu kama hivyo?
Nafikiri changamoto Tanzania na Kenya na East Africa na Africa ni the same kwa wanawake. Yaani mimi nilivyosikia ile podcast nili relate sana. Hasa sisi wanawake wenye tuko kwa mziki na tuko kwa mbele ya watu tunakuwa judged a lot kabisa. Na ni kitu ambacho si watu wengi wanaweza kukivumilia au wajue ni how to deal with it. Unaelewa? So ni changamoto zipo kabisa, hatupati same equal opportunities kama wasanii wa kiume wenye wako kwa industry. Na inabidi tunapambana mara 10 zaidi yao ndio tukue hata visible.
Sure. Yeah.
Yeah.
Tanzania ushakuwa mkubwa sana, nataka kufahamu ni nani ambao unatamani kufanya naye kazi Tanzania huko sasa?
Tanzania, Harmonize.
Harmonize. Why Harmonize?
Napenda mziki wake, ni mwandishi mzuri wa nyimbo. Mimi ni fan wake.
Ushawahi kumapproach?
Si uko sure, ila kaka anaweza tueleza na management, ila nimewaambia, nimeshawaambia, nimesha pitch.
Au bosi kwa hapo?
So sijui kama wame reach out.
Yeah. Wow. Kaka vipi? Tushafanya mipango?
Wacha tuache surprise kidogo. Tuweke surprise hiyo.
Lakini Rich Mavoko before kuja WCB alikuwa kwako na inasemekana kwamba issue za mikataba hazikukaa sawa, kama malipo haikukaa sawa sana, na ndio maana alidrop mkataba na akarudi Bongo.
Hapana, hiyo ni misinformation. Pamoja sisi na Rich Mavoko, contract ilisha. Unajua kuna wakati mna sign. Yetu ilikuwa 2 years na tulifanya kazi. Hata ilikuwa kabla contract iishe ndio Wasafi wakataka kumchukua. So tukamrelease.
Kamili.
Rich rafiki yangu tunaongea, hata jana tumepigiana simu. Leo tunatafutana.
Ah?
Tukunywe soda mbili tatu.
Sasa hivi ni kama vile haiko kwenye management na kuna kipindi alikuwa kimya sana. Sijui kama ulipata nafasi ya kuongea naye before labda kurudi tena kwenye game sasa hivi na kuachia EP yake.
Kila wakati tunaongea, hata wakati wakiachana na Wasafi, akipanga mambo ya EP yake, tunaongea ni ule ndugu yangu. Unaelewa, mi huhakikisha yani hata kama tukimaliza contract we are friends.
Okay.
Sababu biashara tusiunganishe na urafiki.
Sure.
Umeelewa? Yeah, ikikuwa biashara tumefanya haiwezekani, haiwezekani, lakini urafiki fresh.
Inakuwa pale pale. Nafahamu kutoka kuna vitu ambavyo amekwambia kwa sababu wewe ulianza kwa kufanya naye kazi kama lebo kabla hajaanza na WCB. Hivyo alipokudokeza dokeza sababu ya kuondoka WCB ilikuwa kubwa ni nini hasa?
Hizo ni siri zao, mimi sijui.
Hajawahi kukwambia hata kidogo.
Mambo yao hiyo mi sijui. Mi si mdaku. Mi si mdaku.
Lakini sijui kama washikaji mnapiga story, nataka kudokezea kidogo.
Tunapiga. Unajua mimi nikikwambia kitu kama mshikaji, hiyo ni misiri yangu mimi na wewe.
Sure.
Siwezi anza kuambia tena media. Unaelewa?
Nataka kufahamu kwa nini umeamua kufanya kazi na Femi, na Femi najua sasa hivi yuko kwenye Kaka Empires, right?
Yeah.
Wasanii wangapi wako hapo sasa?
Saizi kuna Femi na Jadi peke yake. Mimi, Femi na Jadi.
Watatu.
Watatu tu. Nilikuwa na Rende, lakini ilifika mahali nikaachacha sababu tu walikuwa wengi sana, alafu pia mkataba zikaisha.
Okay. Nataka kufahamu changamoto za kusimamia wasanii ukiwa wewe ni msanii pia.
Tukaachilia. Ni mingi, ni mingi, lakini pia ni kitu niliona nilikuwa nayo kutoka mwanzo.
Okay. Kwa kuna ugumu wake.
Lakini changamoto iko, unajua ndo maana tuko na Dennis pia ambaye ni manager.
Yeah. Okay.
So idea ni kwamba kuna zile vitu tunaongea kama msanii, kuna wakati mimi ni msanii, kuna wakati mimi ni manager.
Yes.
Kama leo sasa mi manager I say.
Kwa ni bosi hapa.
Mi manager leo. Leo mimi si msanii.
Unahisi kifanyike nini ili kupush mziki wa East Africa uweze kwenda mbali zaidi? Unajua sisi wenzetu Western wale kama wametukimbiza sana hivi.
Wametupiga kiboko eh.
Alafu kama sisi tunaimba sana hizi East Africa, tunakwama wapi?
Kweli.
Na hisi tu support inafaa iwe zaidi. Ni support sababu unajua mimi najua wasanii wanajikakamua.
Sure.
Artists are doing their best, wanaweka energy. Sawa. I feel the love ndio Tanzania mko na love zaidi kwa East Africa yote.
Yeah, sure.
Mafano wa Tanzania ndo wako na love zaidi. Hiyo ni ukweli, hiyo tumejiona.
Lakini hata wasanii, unajua wasanii wengi wa Tanzania kwenye bio zake wameandika Tanzania East Africa. Lakini Wakenya wengi wameandika strictly Kenya tu.
But unajua lazima uanzie kwako nyumbani.
Oh, yeah.
Umeelewa? Kwa hivyo mimi na feel hiyo love inafaa iwe genuine. Genuine inamaanisha hata kununua nyimbo. Yo, ukinipenda we ni fan wangu, si unataka the best for me.
Yeah. Yeah.
Ukiniona nauza nguo ama nauza nyimbo, nunua. Sababu hiyo ndo kazi yangu. Sijui kuiba. Unajua kuimba tu.
Kora. Bana, King Kaka ni mmoja kati ya rappers kutoka Kenya ambao pia title za nyimbo zao zinakuwa sometime kama zinamvaa mtu hivi.
Ehe.
Unakuwa kidogo unawachana watu au unaweka zile title kwa ajili tu ya kuwachamba watu labda.
Kama gani? Kama gani?
Hiyo nyimbo ulosema ipo ya nani inaitwaje?
Hiyo ni ya uharakati. Hiyo ni ya uharakati.
Hasa harakati gani hizo kwenye muziki?
Muulize, ako hapa.
Gani hiyo?
Hiyo.
Gani hiyo? Gani?
Wajinga nyinyi.
Wajinga nyinyi.
Wajinga akina nani?
Hiyo wakati nilikuwa nimekasirika. Hasira imekubalika.
Sasa nani kakupa hasira wakati mashabiki wana support au comments?
Serikali, serikali.
Oh.
Yeah.
By the way, Kenya tunasikiaga kwamba nyinyi kwenye mambo ya muziki, digital platform, serikali pia imeweka mkono pale pia kwenye nchi za East Africa. Nadhani Kenya pia ndo kuna kipindi mlileta issue ya kubania zile ngoma iwe strictly Kenya na nini. Si imefanikiwa 100% na mna enjoy, kwa nini tena hasira na serikali? Tunaona lakini.
Mambo mingi, lakini tunashukuru kuna royalties nini, systems zipo.
Yeah.
Ni vile labda hazija streamliniwa, lakini tunashukuru ziko.
Yeah. Okay.
Unaelewa? With time tu, unajua hata America ndio wafike ile level wako saizi.
Yeah.
Hizi shida walizipitia 100 years ago.
Yeah, sure.
100 years ago.
Okay.
Wakiset up hizo masoni na manini, hizo labels. So saizi they are stable, they know when a song comes out inafaa iende aje, nani anafaa apigiwe.
Okay.
Systems ziko. Sisi bado hatuna systems.
Sasa matarajio yako ni nini? Labda 2020 ndo hii hapa inakaribia kuisha, Femi tutawezana imeshafanya vizuri sana. So what is your next plan then?
So sasa hivi tunafanya shows, tukifunguliwa, nafikiri pia Kenya tuko karibu kufunguliwa inshallah. Alafu pia nafanya collabos, Utawezana imenifungulia opportunities nyingi sana, especially za kufanya kazi na wasanii wengine wa nchi zingine tofauti.
Okay.
So pia nafanya collabos na pia nitakuwa na endorsements kadhaa tu, tukifunguliwa tuta announce.
Sure. Okay.
Ndio.
Wa Black Panther.
Ah, nani? Chadwick. Ah, jamaa, uchungu nimesikia vibaya sana asubuhi. Lakini nje yetu si sote, unajua? Yeye alishaonyesha kwamba it's possible. Unajua alikuwa the first black superhero na tukaona ni possible. So mi naonanga kwa maisha yani kila kitu possible.
Na pengine Waafrika tunaweza kukawa na jambo la kujifunza kupitia wale wenzetu ambao wameshatangulia na
Ah, it's possible. It's possible. Ni sisi tu kuweka kazi, ni consistency na kuweka kazi. Kwa sababu kumbuka even in the beginning industry yao haikukua. So wakaamini wakafanya. Si pia tuamini tufanye tu. Ndio hivyo.
Kingine?
Nataka ni swali moja hapo. Sio unaweza kumwambia nini?
Mimi nimekuja kwa sababu nimepata opportunity.
Unaona, kwa sababu nimepata hiyo opportunity ya kukuja Tanzania. Nikipata hiyo opportunity mimi nitakuja. Ila pia si kusema kwa ubaya, nilisema yani ni kitu cha
Yeah.
Wakenya waige. Hiyo ndio jina nilikuwa natafuta. Wakenya waige kwa sababu Watanzania wanapenda vitu vyao. Hata kama wana support vitu vya Kenya, wanaweka vitu vya Kitanzania mbele. Na nafikiria hiyo ni kitu wa Kenya sisi hatuna, kwa sababu nafikiria pia ni jambo ambalo ni very deep rooted, kwa sababu nyinyi mmelelewa na ujamaa. Sisi hatujalelewa na hiyo. Sisi tulionyeshwa tribalism, ile divide and rule. Nafikiri iko very deep rooted. But si kitu ya mara moja ati saa Wakenya waamue saa tunachukua Wakenya, tunapenda vitu vya Kenya. Ni safari, ni safari, kila hatua dua. Ama wanasema nini? Kila hatua dua.
Femi, unajua Kiswahili?
Kila hatua dua. Na sasa hivi tuko mahali kwa sababu Wakenya wana support muziki wa Kikenya, wana support vitu vya Kikenya, hata kama wana support vitu vya nje, si kama hapo nyuma. Sasa hivi kuna nafasi kubwa sana ya wasanii.
Okay, labda hii swali liende kwa Kikaka sababu naweza nikasema ni mkongwe kidogo kwenye tasnia.
Mkongwe huyu.
Yeah, mkongwe kabisa.
Ah, hapana,
Kongwe kabisa huyo.
Yeah.
hapana.
My brother, tulishaona nyuma watu kama kina Jua Kali, kina Nonini, kina Prezzo na wengine akina Wyre walikuwa ni wanafanya vizuri sana.
Hapana.
Yaani mpaka Bongo, ilikuwa usiposikia nyimbo ya Jua Kali au Nonini haujasikiliza muziki.
Sure.
Unaelewa? Lakini hakuna muda ukashuka pop kama Bongo Flava ka take over mpaka Kenya, Uganda na wapi na wapi. Mshie kukaa kama wasanii labda mkajua wapi tulikosea mpaka love. Kwa sababu zamani si ulikuwa unaonyesha love. Zamani ulikuwa unaonyesha love sana watu wa Kenya.
Nilikuwa nafanya nini? Yeah.
Sasa mshie kukaa kama wasanii mkahisi kuna sehemu tuliteleza si kama wasanii wa Kenya, kwa maana love ikapotea kwa watu wetu.
Nyinyi ndio mnaweza tuambia sasa.
Tunaongea na wasanii kwa sababu directly kwa msanii.
Unajua shabiki na anajua, anaweza sema ule siku hizi. Unaelewa? Msanii anaweza kuwa bado anarudi studio tu. Lakini fan anajua, anasema siku hizi hautoi kama kitambo. Uongo ama kweli? Lakini msanii ukimuuliza, hapana mimi sasa naona hivi iko sawa. Unanipata?
Yeah.
Na plus ni vitu mingi. Kuna wakati hata nakumbuka wasanii wa Tanzania walikuwa wanakuja Kenya kushoot videos.
Yeah.
Hata Diamond video zake za kwanza kama zote zilikuwa zinafanywa Kenya, Ogopa DJs, Ogopa videos, si ndio? Watu walikuwa wanakuja huko sana.
Kina Iwai.
Kina Ewayo walikuwa wanashinda huko. Umeelewa? I think sasa mulikuja mkakuwa wajanja, mkaadopt, mkajua qualities ni zinafanyikaje, sound inafanyikaje, umeelewa? I think pia hiyo kuweka bidii. Si pia tunaweka, lakini I think hiyo level pia bidii iliwekwa hapo ndo pia watu walipitwa kidogo. Mimi nadhani hivyo kwa sasa, lakini najua kuna kuanga na kitu na uwezo. Unajua jirani yako akiwa anapika nyama kila siku, usianze kushindana na yeye, haujui anafanya kazi gani. Wewe kama unaweza kula nyama once a week, kula ulale. Unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Langu la mwenye hujui.
Also Kaka Empire ni record label ambaye imekuwa hapo miaka ngapi Femi? Wewe ndio ulikuwa msanii wa kwanza?
Like four.
6 4, yeah. 4 5 years. Na kwa hiyo time tumesign wasanii wengi sana. Si ndio tulikuwa tumesign Avril, Timmy Tdat alikuwa msanii wetu, Arrow Bwoy msanii wetu, Rich Mavoko alikuwa msanii wetu, Pascal Tokodi alikuwa msanii wetu, Femi One mimi mwenyewe nimesign kitabu hapo ndani, mimi mwenyewe msanii wangu. Jadi, nani mwingine nimesahau?
I think ni hao.
So nimefanya hiyo, tumefanya events management, tuko na agency, so tuko na biashara mingi sana under Kaka Empire. Alafu Femi One ndo alikuwa msanii wa kwanza tulisign. So tukamlea polepole nini. Tunafurahia sasa tukipanda mandege nini, tukipanda mabaiskeli machini ya tunnel, tukikuja shows. Sababu tunaona ile investment ndio hii inafanya. Kwa sababu hiyo ndio nyimbo ya kwanza East and Central Africa kukua trending at the same time, yani haijawahi fanyika. Unapata tuko trending number 1 Kenya, number 2 Tanzania, number 4 Uganda, number 2 Rwanda, Burundi, umeelewa, Congo. Haijawahi fanyika.
Yeah.
Haijawahi.
Fanyika chini yangu sasa.
Mungu bana, mambo yake.
Lakini pia
Cha kujifunza kutoka Tanzania, unaambia watu wa Kenya.
Hakuna corona.
Aya, hakuna corona.
Au vipi?
Nafikiri cha kujifunza ni kwanza big up Bold Waves, wako very organized na ni vijana wadogo, vijana kama mimi ambao wameorganize shows. So hicho ni kitu cha kujivunia, vijana wadogo kama hao wanafanya show kubwa kama hii. Yeah.
La mwisho tunamaliza kabisa. Femi, wewe ni msanii wa kike. East Africa wasanii wa kike ni wachache sana. Na wanaume ndo wako wengi. Unadhani kwamba utaweza kuhimili na kubaki kwenye ile mainstream upo mtoto wa kike pale?
Ndio kwa sababu niko hapa. Yaani mimi niko hapa ku break barriers. Utawezana ili break a lot of barriers kwa hasa kwa msanii wa kike. Yaani alafu mimi sipendi kukategoriziwa msanii wa kike. Sisi wote ni wasanii. Sisi wote ni wasanii.
Agenda ya kibabe sana. Bana fresh sana, sisi tunashukuru kwa time yenu, lakini pia karibuni sana Bongo.
Asante sana. Asante.
Tuko fresh, tunaruka, tunacheza, tuna banana, hamna chochote ambacho kinatokea.
Asante.
Kuna kitu moja hajasema, na hii ni kama mweke pale breaking news.
No corona. Yeah.
Femi ako na nyimbo na msanii mkubwa sana America saizi ambaye ako kwa Billboard.
Ambayo iko lebo gani tu like kwa
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.